Baba, kabla hujaendelea, kuna wakati huu wa masomo tuna wale wasomaji wa masomo somo la kwanza na somo la pili katika adhimisho la misa, wakati mwingine somo moja, lakini kuna nyakati ambazo hawa wasoma masomo pengine kwa kuto kuyapitia vizuri wanajikuta wanakosea sana, na wakati ule waamini wako kwenye utulivu wa kusikiliza kile ambacho kinasomwa.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kuna fursa ya mwadhimishaji pengine kusema somo lirudiwe ili lisomwe vizuri, au ikikosewa basi adhimisho linaendelea.
Kama tunavyofundishwa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikani, Sacrosanctum Concilium namba 7, tunaambiwa kwamba masomo haya yanaposomwa ni Mungu mwenyewe anaongea, ni Kristo anaongea. Kwa hiyo kumbe yule ambaye anakuja kusoma ajue kwamba ndiye Mungu anaongea. Kwa hiyo ajiandae vya kutosha, apitie vya kutosha, kiasi kwamba anapoongea kweli tusikie sauti ya Mungu ndio inayoongea. Lakini pale mtu anapoanza kugugaguga, somo ni wewe unaongea, sio Mungu tena. Kwa hiyo tunachosisitiza ni kwamba maandalizi yawe ya kutosha. Haipendezi kwamba somo limeshasomwa halafu padre anakuja anasema lirudiwe. Unakuta utasema labda padri mbaya, kwa sababu kwa hekima ya kichungaji, unasema basi, unakuta padre ananyamaza, lakini ingefaa kwa kweli irudiwe. Kwa hiyo wito ni kwamba basi watu wajiandae vya kutosha, kwa sababu wewe ni sauti ya Mungu, mdomo wako ni mdomo wa Mungu, ndio anaongea saa hii.